Qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini nyoyo zenyewe akili, lakini akili zenyewe hazina akili. Walahum ayunun la yubsiruna biha, macho wanayo lakini hayaoni. Walahum adhanun la yasmauna biha, masikio wanayo lakini hayasikii. Ulaika kal an'am, Mungu wa mbingu na ardhi anasema hao ni kama wanyama hao. Bal hum adall, bal hao wamepotea zaidi sana, wamepotea sana hao kuliko hata hao wanyama. Wa ulaika humul ghafilun, na hao ndio walioghafilika. Kwa hiyo mlengo hasa ndugu zangu ni Uislamu. Kwa hiyo mazungumzo haya tutakayozungumza ni kwa ajili yangu mimi, ajili yako wewe. Maana leo mazingira yaliyowekwa, mzungumzaji anaona anawaambia hao waliokuwa mbele yake, na wasikilizaji sasa waliokuwa nje ya msikiti huko ndio yao haya. Mimi siko msikitini bwana. Bana, haya ni yangu mimi na wewe. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuyafanyie kazi na iwe sababu ya kumalizana vizuri sisi na Mwenyezi Mungu hapa duniani na kwa akhera. Ndugu zangu, ni mazungumzo ya dini. Si sawa na porojo nyingine za kidunia. Hizo porojo porojo hizo. Kwa hiyo mtu awe makini, si mazungumzo tumesikiliza sikiliza basi yamekwisha. Unaweza ukajitia kitanzi wewe mwenyewe. Alam yatikum nadhir, wasemaji hawakuja? Hawakukwambia wewe? Unaulizwa hivyo katika sakarati mauti. Qalu bala qad jaana nadhir, walitujia, fakadhabna, tukakadhibisha. Katika siku mtu anakuja kujuta, lau kunna nasma'u, kama tungekuwa tunasikiliza kwa makini, au naaqilu, kuyafanyia kazi yale tunaambiwa, ndo akili hiyo. Ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingeingia motoni. Kwa hiyo mazungumzo ndugu zangu haya ya dini, kama utayafanyia kazi, sio anayosema mimi, yote unatakayesema. Usiangalie man qala, nani anazungumza, undhur ila ma qala, yaangalia yale yanayozungumzwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, usiangalie nani anazungumza, ifanye kazi. Isikupelekee kazungumza fulani ndo anastahili kusikilizwa, kazungumza fulani huyu simsikilizi, labda kazungumza fulani ndo nitatekeleza, kazungumza fulani sitekelezi. Si ya fulani haya, ya mwenyewe Rabbu samawati wa Rabbul ardi Rabbul alamin. Kwa hiyo haya ya mazungumzo ya dini haya yana sehemu mbili, ima ya kufikisha kushoto, ima kulia. Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala aliapa haki ya mazungumzo ya dini, kasikiliza akafanyia kazi. Mwisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vipi? Lau kana nabiyyu min ba'di lakana Umar, kama kungekuwa kuna mtume anakuja baada yangu mimi, basi Umar ibn Khattab angekuwa mtume. Haya mazungumzo yamefikisha daraja hiyo. Abu Jahali naye kasikiliza, sio kwamba Abu Jahali hakusikiliza tu, kamsikia mtume nini anasema. Zaidi ya mara 70 Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda nyumbani kwa Abu Jahali, lakini matokeo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa firaunu hadhihi al-umma Abu Jahal, Firauni wa ummati Muhammad ni Abu Jahal. Kwa Musa kulikuwa na Firauni, na Firauni wa ummati Muhammad ni nani?
Abu Jahal.
Haya mazungumzo. Allah anasemaje? Fabashir ibadi alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Wabashirie waja wangu. Tena Mwenyezi Mungu hii nisbatu tafdhiliya, wabashirie waja wangu. Kwani waliobakia sio waja wake Mwenyezi Mungu, wote ni waja wake, lakini yeye Mungu anajinasibisha hii kwamba ni waja wangu. Unaona, alladhina yastami'un, wanaosikiliza kwa makini. Yastami'un, kuna yasma'un, wanasikia, lakini kuna yastami'un, istimaa' as-sam'u ma'a at-talab wal faisala, ule usikilizaji unaojaa unaonesha hamu, unaonesha uhitaji, na mwisho nia ya kufanyia kazi, ndio inaitwa istimaa. Yastami'una alqawla, wakasikiliza vizuri. Alqawla nayo ni maarifa hiyo, maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume na maneno ya dini, sio sikio. Sikio ni neema kubwa, basi usikilize kila porojo. Ruhusa hiyo haipo shaka, kila porojo ule usikilize, kila kikao ukae wewe, sio hivyo. Alqawla ni maarifa hiyo, maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake na dini yake ndio kusikilizwa. Baada ya kusikiliza, fayattabi'una ahsana, Akayafuata yaliyokuwa mazuri. Ulaika, hao wenye kusikiliza na kutekeleza, hadahumullah, amewaongoza Mwenyezi Mungu hao. Wa ulaika hum ulul albab, nao ndio wenye akili hao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika kundi hilo inshallah. Ndio hiyo haya, watakaosikiliza sikiliza, ni ya utekelezaji hauna, au si ajabu tena mtu mwingine bala kulla sayhatin alayhi yahsabuna kulla sayhatin alayhi, kila likizungumzwa neno sema hapa nimelengwa mimi nini, au ndo kashabonyezwa mtu kuhusu mimi ndo linasema yahsabuna kulla sayhatin alayhi, anaona kila analosema hapa naambiwa mimi, ina maana wengine hakuwaona. Sasa ni nani leo mtihani wa shetani. Sasa hata ukiambiwa wewe kama ni kweli usijirekebishe, kwani kuna nini? Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo mwenye kusikiliza sikiliza tu, alafu asiyafuate na kuyafanyia kazi, huyo mwehu chizi. Ulul albab, wenye akili, hadahumullah, huyo kinyume cha hidayah ni dhalala, huyo tukashapotea huyo. Hata asikilize mazungumzo ya nani, miaka nenda miaka rudi, hakuna faida utakayopata. Kule Mwenyezi Mungu asema inna sharra dawabi inda Allah as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun, viumbe wabaya mbele ya Mwenyezi Mungu ni wale wanaojifanya mabubu viziwi, hawatii akilini yale wanaoambiwa, bi maana hawafanyi kazi. Sharra dawabi. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ndio sisi hapa, stajibu lillahi wa lirrasul, muitikieni mjibuni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Istajibu, sio ajibu. Ajibu kuna kule kuitikia, tusiajabu hata umesikia sauti unakwenda, hata hujui anakuita nani, hata hujui kuna nini, hata hujui umuhimu wa kile unachoitiwa. Umesikia tangazo tu basi umekimbilia. Stajibu babu istifaali, wewe ni makini, muelewe nani anakuiteni, nani anakuhimizeni. Ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anakuiteni kitu gani? Idha daakum, pale watakapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakuhuisheni. Tahyi qulubukum, nyoyo zenu zitakuwa hai, zitahuishwa. Wa ajsadukum, viwiliwili vyenu. Wa bi'atukum, hata mazingira yenu yatakuwa hai, yatahuika. Wa tahyi dunyakum wa ukhrakum, dunia yenu itatengemaa na akhira yenu itatengemaa. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, kutengemaa kwa mambo ya mtu binafsi, kutengemaa kwa mambo ya familia yake mtu na kijiji chake, mkoa wake na nchi yake kwa ujumla, jamii kwa ujumla, ni njia moja tu ya kutegemaa mambo hayo, kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huna njia yoyote ya yani kukaa sawa mambo yako, kutegemaa, kupata baraka, kupata rehma, kupata nusa, kupata msaada wa Mwenyezi Mungu, kinyume na kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah anapokuita na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Duniani, katika dunia hii kuna miito ya aina mbalimbali, kila mtu anaitia kwake, anaburuzia kwake na kuonesha faida na mapromotion makubwa makubwa. Utapata hiki, utapata kile, namna hiyo, toa hii, utapata hivi, fanya vile, utafanya vile. Lakini nakuelezeni wazi, ndugu zangu na wapenzi watukufu, miito yote hiyo hiyo miito yote hiyo, faida inarudi kwa mwenye kuita, sio mwenye kuitwa. Wewe unababaishwa tu. Faida inarudi kwa huyo alokuita, huyo alokuja kwa vishindo vikubwa, akajifanyia ndio muhisani, akajifanyia sijui ndo nani, akafanyia ndo anataka maendeleo yako, akafanyia ndo anataka akukwamue kimaisha, akafanya yeye anataka akuwezeshe. Huyo muongo, faida yote inarudi kwake, si kwa wewe unaoitwa. Kama kuna mwito ambayo faida yake inarudi kwa mwenye kuitwa, ni wito mmoja tu, wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anataka nini kwa kweli? Kukubembeleza wewe, kwa lipi apate? Mwenyezi Mungu simhitaji shekhe. Ya ayuha nnasu antumul fuqara, enyi wanadamu, nyinyi wote wahitaji, mafakiri watupu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio bilionea, katosheka bana. Yasha yudhhibukum wa yati bi khalqin jadid. Allah akitaka anaweza akakupigeni fyagio akakutoeni nyote hapa, akakuondoleeni kabisa hapa.
na akaleta viumbe wengine. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo ni jambo dogo tu kwa Mwenyezi Mungu, wala hashindwi kufanya hivyo, jepesi tu. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, kuumbwa kwenu, kufa kwenu, kufufuliwa kwenu mbele ya Mwenyezi Mungu kama kukiumba kinafsi kidogo kimoja tu. Halimshughulishi Mwenyezi Mungu kundi la watu wala wingi wa watu wala mmoja. Mwenyezi Mungu kwake kumuumba sisimizi na kumuumba tembo sawa sawa, kuumba mabilioni ya sisimizi na kuumba mabilioni ya matembo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa. Kwa hiyo sisi tunahitaji, kwa hiyo stajibu lillahi, muitikini Mwenyezi Mungu wa rasuli na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha da'akum, pale wanapokuiteni lima yuhyikum, mjue hicho unachokiitiwa ni kwa ajili ya maslahi yako ya duniani na akhera. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, ndivyo hivyo ukweli ya mambo. Sisi mafanikio yetu ya duniani, mafanikio yetu ya akhera yako kwenye amali. Mwenyezi Mungu ameyatia kwenye amali, matendo mazuri. Unataka amani, amani haipatikani kwa kitu chochote, kuwa na silaha, kuwa na jeshi, sijui kuwa na kitu gani, sijui nini. Amani itapatikana imani na amali. Walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, alafu zile imani zao wasije wakachanganya na shirki, wakao washirikina. Ulaika lahumul amn, hao ndio watakaopata amani, hao ndio watakaopata amani. Amani imo kwenye imani, kwenye tauhid. Amani imo kwenye amani, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Huna imani, huna amani, utaitikia tu amani, huwezi kuipata. Na ndio leo utakuta katika hizo nchi ambazo zile security system, ile system za amani zimewekwa kiajabu kabisa, lakini hakuna nchi zisizokuwa na amani duniani kama nchi hizo. Wako hai, ile system yao ya security ya ulinzi na nini iko juu kweli kweli, ya utaalamu hali ya juu, lakini hakuna nchi zisizokuwa na amani duniani kama nchi hizo. Kwa hiyo amani itapatikana imani, amali salih. Jitie kwenye imani na amali saliha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa amani wewe, atakupa amani, ataipa amani familia yako, tena fil hayati dunia, katika maisha ya duniani na huko mbele ya safari. Imani ndio itakayo na amali ndizo zitakazokupa wewe na familia yako amani. Unaona habari ile, habari ya Musa alayhi salatu wasalam na Khidr alayhi salatu wasalam, wamekwenda sehemu moja wakaukuta ukuta yuridu an yanqadha, ukuta unataka kuanguka. Musa alayhi salatu, Khidr alayhi salatu wasalam anaambia Musa alayhi salatu wasalam, ukuta tuujenge huu. Anaambia tuujenge vipi hali ya kuwa kijiji hiki watu washenzi, tumewaomba chakula wamekataa kutupa, hali ya kuwa sisi wageni, ni ushenzi mkubwa kiasi gani? Alafu hapo hapo ufanye wema kama hivyo, ujenge ukuta. Kaambia tujenge. Basi ule ukuta bwana, Khidri na Musa akajenga, lakini Musa shingo pembeni. Angalia ukuta wenyewe na kina nani? Watu watukufu hao. Umejengwa ukuta alivyokaa sawa. Ndio Musa Khidr anamwambia Musa, wa amal jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Habari ule ukuta tuliojenga ule ni wa mayatima wawili katika mji ule, kijiji kile. Kijiji chenyewe ndio hicho kimekataa kumpa chakula hata Musa na Khidri. Hebu hicho kijiji kina mijitu ya aina gani, mishenzi kiasi gani? Sasa hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira hayo, mazingira ya dhulma, hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema wa amma aljidaru, ama ule ukuta tulioujenga, fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Ule ukuta ule ulikuwa wa vijana wawili mayatima wa mji ule ule. Wakana tahtahu kanzun lahuma, pale chini ya ule ukuta kulikuwa na mali yao, baba yao alihifadhi pale na aliweka alama ya ukuta. Ukuta ule ungeanguka, ile mali ingepotea. Ndio Mwenyezi Mungu akamkurupusha Musa na Khidri watukufu hao wenye kujenga ule ukuta kwa ajili ya kuhifadhi mali ya mayatima Mayatima waliozungukwa na majangili na majambazi. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa mwema. Ule wema baba yao umehifadhi, ndio insurance. Jamaa moja
Shehe bwana, ile insurance ya maisha vipi hukumu yake? Insurance bima ya maisha.
Taka bima ya maisha yaende kwa makafiri ajikabidhi. Sasa baada mimi nimekuja, nyinyi ndio mtanihifadhi mimi na familia yangu, maana sina Mungu. Ndio maana yake hiyo kufuru shekhe. Ndio atakuhifadhi kwenye sakarati mauti, hata kule kaburini kwenye lahadi kule ukipigwa tani 7 za mchanga nao ndio hao watakaokusaidia. Umeona habari hapa? Kuna insurance ya namna hiyo ushaisikia duniani wewe? Mbele ya kijiji cha majambazi Allah kahifadhi mali yao. Amali ndugu zangu na wapendwa. Wewe kujifanya mjanja ukajiona bize una yako hata muda wa kumsujudia Mwenyezi Mungu, eti ndio unatengeneza mambo yako. Wewe bwege, unatengeneza nini? Wewe unajipalilia makaa mwenyewe shekhe. Kuna anasemaje? Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Yoyote atakayejipinda akatenda matendo mazuri, awe mwanamume au mwanamke, popote pale alipo, hali yoyote aliyokuwa nayo, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, lazima tutampa maisha yaliyokuwa mazuri. Hayatan tayyiba, maisha mazuri. Na hilo nalo janga jingine limejitokeza. Maisha mazuri, watu wameona kuwa na nyumba nzuri ndio maisha mazuri, kula vizuri na kujaza tumbo ndio maisha mazuri, kuvaa na kutimiza matamanio ya nafsi yako ndio maisha mazuri. Watu wafikirie, kumbe wameshindwa kuelewa kuna vitu viwili, kuna raha na asbabu raha. Kuna raha na sababu za raha. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sababu za raha, nyenzo za raha unaweza ukazikusanya za dunia nzima ukawa nazo wewe, lakini je, una uwezo wa kuipata hiyo raha? Raha na utulivu huo kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki, shekhe wangu. Sababu za raha, nyumba nzuri, haya hiyo. Sababu za raha, gari nzuri, hiyo. Sababu za raha, mapesa mengi, hayo yako mfukoni, tumbo limejaa, mfuko umejaa, benki zimejaa. Si sababu za raha hizo hizo? Unayo raha yenyewe, nyumba nzuri ndio hiyo. Raha ipo, utulivu upo, amani upo, hata usingizi unaupata. Gari hilo, milipuko ya nafsi haipo, umetulia wewe. Sababu za raha ni kitu kingine, ndugu zangu na wapenzi watukufu, na raha kitu kingine. Raha, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Eleweni ala inaitwa harfu tanbih, inaitwa harfu tanbih. Kuli mzigo wa mtu limezama katika usingizi, limelala, hata halijui nini kinaendelea. E baba amka! Huyo Mungu anatuambia hivyo, inaitwa harfu tanbih. Kama ulikuwa hujui ukweli wa mambo na sinzia sinzia, umelalalala, nini ni profesa, nini ni bosi, sijui boksi. Elewa, bidhikrillah, kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Dhikri hapa bi harfu jari hii ina maana dharf, yani kukaa ndani ya taa kamili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatma'innul qulub, nyoyo zitapata utulivu bila mtu kukaa katika taa, kumheshimu, kumuogopa Mwenyezi Mungu, utulivu utausikia, raha ya moyo utaisikia tu, amani utaisikia, pamoja na kuwa makorokoro ya amani na utulivu yamekuzunguka na watu wakikuona wanasema mashaallah, kumbe adhabu ya kaburi ajua maiti shekhe, muulizeni mwenyewe kama atausingiza anapata. Kule Mwenyezi Mungu anasema waman arada an dhikri, haya nayo itaifanyaje hapa? Man ila lafdhu am tustamalu lidhawi al-uqul, Man a'rada an dhikri, yoyote yule atakayepuuzia amri zangu, na amri kubwa hapa swala, fa inna lahu ma'ishatan danka, mtu huyu atapata maisha ya shida tu. Muumba wa mbingu na ardhi anasema hivi. Sasa maisha ya shida, Mwenyezi Mungu anajua atakubana wapi. Tena Mwenyezi Mungu alipokuwa jeuri, Mwenyezi Mungu jeuri, shekhi wangu, si kwamba atakupokonya hivyo vyako hivyo. Hayo unaona maisha mazuri, mali, kila kitu atakuachia, lakini raha hutoipata. Waman arada an dhikri, yoyote yule, awe tajiri awe maskini, anakaa shamba, anakaa mjini, anakaa kwenye ghorofa, anakaa kwenye kipakacha, sijui kijumba cha makuti. Arada an dhikri, kapuuzia amri zangu, hukumu zangu, fa inna lahu maishatan dhanka, huyo awe tayari kupambana na maisha mazito. Sio kula kula, hata wanyama wanakula, kutimiza matamanio ya nafsi, hata mimbwa inatimiza matamanio ya nafsi. Kama hapa kulala, hata mimbwa inalala. Kwani ukishalala ukitimiza matamanio ya nafsi, ukila ukinya, ndio tayari maisha mazuri hayo. Angalia mwenyewe, waman arada an dhikri, yoyote yule, hapa ni yoyote yule